Karibu mtazamaji wa Wake Up TV, uko na mimi HH Sechonge na kukaribisha katika kipindi chetu cha Film Talk Show. Siku ya leo nipo na binti ambaye ni mwigizaji mzuri sana, mzuri sana na ameshafanya vitu vingi sana kwenye tasnia. Karibu. Ningependa na watazamaji wapate kwa kufahamu pia. Unaweza ukajielezea kwa ufupi majina yako na historia yako ya uigizaji?
Yeah. Kwa majina anaitwa Elizabeth Enos. Mimi kuigiza ni kitu ambacho niseme nilikuwa ninakipenda sana kuanzia zamani, kuanzia nipo mdogo. Nilikuwa napenda sana sana. Kwa nikiwa mdogo kwenye mambo labda ya shule shule hivi, kwenye mambo ya talent, wakienda kuigiza unanikuta tu nipo pale. Lakini baada ya hapo nilipomaliza form 4 sasa nikasema ni base huko kwenye kuigiza. Lakini mama kidogo akawa amesema amna, labda niendelee kwanza nikisoma baadaye ndo nitaenda kuigiza.
Unaweza ukafanya.
Yeah. Nimekaa, nimeendelea na elimu, nimemaliza form 4, nikafaulu kwenda advance. Nilivyoenda shule sasa mama ndo akaniambia ukienda chuo utaigiza. Kwa bahati nzuri nimefika chuo. Nimekaa kidogo mtaani kwetu kuna watu walikuwa wanaigiza igiza pale. Wakawa wamekuja pale wakaniomba tuigize. Ilikuwa ni kushuti tu short films, viklipu vidogo vidogo na Tabu Mtingita. Kwa ndo nikawa nimeenda kwa sababu nilikuwa nimeshaambiwa nikifika chuo naweza nikaigiza, kwa nikawa nimepewa ile ruhusa kabisa na wazazi ya kuigiza. Kwa nikawa nimeanza kuigiza ilikuwa 2019.
Aha.
Ya, nikaanza kuigiza.
Okay. Kwa hiyo kuanzia 2019 mpaka leo ndo umeanza kuigiza.
Ndio.
Sawa. Mada yetu ya leo ni kuhusu producers wa kiume kuwa chanzo cha filamu mbovu. Kwa ufupi umeielewaje labda?
Nimeelewa kama ambavyo umeelezea kwamba producer wa kiume ni chanzo cha filamu mbovu. Hili kweli, ili hapa siwezi kulikataa kwa sababu nimeona changamoto kidogo kupitia sanaa, hata kama sio mimi, lakini kuna watu ambao nimeona wamepitia changamoto ambao niko nao karibu kwa sababu ya producers. Kwa unaweza kukubali kweli ni chanzo.
Hivyo unadhani ni kwa nini? Yaani ni kwa nini tusiongelee producers wa kike alafu tukaongelea kuhusu producers wa kiume? Kuna changamoto gani? Ni kwa nini?
Hapo sasa sijui labda nielezee, labda tuseme kwamba producer wa kiume labda kwa sababu ya tamaa. Unajua watu wameumbiwa tamaa sana wanaume, sijui niseme, kwa sababu changamoto ni kwamba unakuta producer yupo wa kiume afu anahitaji labda watu kwenda kuigiza. Sasa mabinti unakuta labda kuna watu, unajua mabinti wa aina tofauti tofauti. Kwa unakuta anakutana na binti huyu huyu, kwa ile tamaa labda ndo mimi nahisi ndo chanzo kikubwa sana cha hiyo changamoto.
Kwa nini wasingekuwa wa kike? Na maana wa kike wengi hawana tamaa.
Yeah, wa kike wengi hawana tamaa. Wanaume wengi ndio wameumbiwa tamaa, hata kwenye Biblia nadhani unaona hicho kitu kipo.
Inasadikika kwamba waigizaji wengi wa kike ndio chanzo cha single mother. Yaani single mothers wengi, wanatokana na, yani ni wapo kwenye sanaa ya uigizaji, sanaa tunaongelea sana sana uigizaji. Hivi wewe unadhani ni kweli na ni kwa nini?
Hii hapa ninaweza kusema tu sana sana tu inasababishwa na swala la kujisimamia. Kama tulivyosema, producer wa kiume wengi wanakuwa ni swala la tamaa. Kwa sasa kama mtu anashindwa kujisimamia, kwa sababu watu tunaumbwa tofauti. Kwa kila mtu ana tabia yake. Kwa changamoto ni vile watu tu wanashindwa kujisimamia, unakuta mtu tu kamwambia amependa hivyo. Kwa unakuta ndio maana ni wengi unakuta wamezaa wapo tu. Lakini sababu kubwa ilikuwa ni nini? Wameshindwa kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo nao ni changamoto, kwa sababu kuna mtu kweli, maana swala la mtu kukufuata kukutamani lenyewe lipo, lakini wewe unasimamaje ndio kitu ambacho huwa kinaangaliwa. Kwa kama mtu hajajisimamia mwenyewe inaweza kapelekea hiyo changamoto, na ndio tatizo ambalo lipo, na ndio maana single mother wengi unakuta wapo huko.
Sawa. Kwa kutokana na kujitafuta kwa watu, sema kwamba wanahitaji kufika sehemu fulani na vitu vingine ndio vinavyosababisha kufikia huko. Umetuambia ulianza mbali kwa kina Tabu Mtingita mpaka tukakuona kwenye Husna Gang na vitu vingine. Tupe za ndani kidogo. Ulishawahi kufuatwa na producer labda?
Mimi kwenye kuigiza kweli niseme tu labda tu swala la kujisimamia, kwenye kufuatwa kupo ni kawaida. Kwa unakuta labda muda mwingine mtu kweli anakutaka, lakini wewe unasimamaje? Kwa sababu sio kwamba lazima ufanye kile kitu ambacho yeye anataka. Wewe una haki ya kukataa. Kama wewe hutaki unakataa tu, bwana mimi hapana. Kwa hiyo saa hizo ya kulazimisha bwana hivi na hivi. Akisema labda hautaigiza basi, kwa sababu vingine sio lazima muda mwingine, yani heshima yako muda mwingine ni ya muhimu kuliko hata hicho ambacho yeye angependa kufanya. Sawa, unapenda kuigiza, lakini kupitia sanaa isikufanye wewe sasa ukajikuta unaangukia pabaya.
Sawa, sawa. Sababu hasa inakuwaga ni nini? Kujitafuta au pia nasikiaga kuna masuala ya kuwa wahusika wakuu. Leo unataka labda mimi nahitaji kuwa mhusika mkuu. Kwa hiyo siwezi kuwa mhusika mkuu kwenye movie mpaka niongee na director vizuri, ndo kama hivyo. Unahisi na hiyo pia ipo na ni miongoni mwa sababu, si ndio?
Yeah, hiyo naweza kusema hiyo ndo sababu. Hiyo pia ni sababu, lakini sasa tatizo iko wapi? Yaani ni vile mtu tu mwenyewe unaamua. Unakuta mtu mwingine kweli anataka kuwa mhusika mkuu. Sasa anataka kuwa mhusika mkuu, eti ndo producer anasema mimi mpaka hivyo. Kweli hiyo ni ipo kwa sababu watu wengi wanapenda. Lakini sasa ni wewe unasimamaje? Kwa muda mwingine kuhusu mtu kutaka kuwa mhusika mkuu na kutembea na producer, nahisi inawezekana sana kwa sababu unaona wenyewe ndio hivyo. Unakuta unatamani labda ufanye hivyo, mimi basi nataka niwe mhusika mkuu, afu producer mwenyewe anakwambia hivi. Kwa sasa kama huna msimamo, ndio kama nilivyoanzia mwanzo, kama huna msimamo utakubali. Lakini kama nafasi ilikuwa ya kwako, ukisema sitaki, hata kama atasema ataweka mtu mwingine, ila kama nafasi ilikuwa inatafuta mtu kama wewe, lazima tu utacheza wewe.
Ina maana ya atasimama na kipaji chako.
Kwa tu ni wewe ambavyo utakuwa umesimama.
Kwa vitu vingine sio vya kuvilazimisha. Ningependa kujua pia we kazi zako unazifanya kwa mfumo gani?
Kazi zangu mimi, kwa sababu mimi hapa huwa ni nachukuliwa tu mara nyingi kwenda kuigiza. Kwa hiyo unaitwa sehemu hizo hapo kuna nafasi unakuja kuigiza hivyo. Kwa mara nyingi huwa ni hivyo. Napigiwa tu simu naenda, ila sio kwamba nipo chini ya mtu fulani kwamba ndo ananimiliki.
Ya management labda. Ah, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo tayari zipo mtandaoni au kazi ambazo zinakaribia labda kutoka?
Kazi ambazo zinakaribia kutoka ni mbili.
Mhm.
Kuna movie mbili, kuna Kipepeo na Chanzo.
Mm.
Hizo zenyewe ndo zipo tunakaribia kutoa, lakini kazi ambazo zilishatoka sijaigiza kama mhusika mkuu, nimeigiza tu kama kwa kuitwa ile naigiza.
Mm.
Kuna movie pia mbili ambazo niliigiza.
Mm. Kwa mwaka huu watazamaji wategemee nini kutoka kwako labda?
Wenyewe wangoje, mambo mazuri yanakuja.
Mm.
Mambo mazuri yanakuja kwa sababu pia kuna movie yetu ile ambayo tulikuwa tumeanza kuigiza.
Mm.
Tukuimalizia, lakini najua huu muda tutamalizia. Kwa hiyo tukimaliza nahisi kwa sababu tutakuwa tuko free, sasa tutakuwa tuna muda wa kufanya pia movie nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wategemee mambo mazuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nataka labda pia tuwajuze watazamaji aina za movie ambazo unapendelea sana kufanya. Nimeona movie fulani hivi kwa jina lilotambulika kwa jina la Eliza, ilikuwa mdada fulani mpole, umeoneonewa sana mule, yani unajua mpaka watu wanasema jamani huyu dada. Hivi movie zako ni za kuonewa tu au unafanya movie za aina gani na aina gani?
Mimi nafanya movie za aina zote.
Mm.
Hiyo movie ya kuonewa, nahisi za kuonewa nimeigiza kama mbili.
Eh.
Kuna hiyo ya kuonewa, nyingine ya kuonewa tena pia.
Mm.
Lakini kuna movie nyingine ambazo zinakuja ya Kipepeo nimeigiza kama chizi.
Mm.
Kwa na yenyewe inakuja. Nyingine nimeigiza kama ambayo inaitwa Chanzo, ni mdada, ila sijaigiza kuonewa, ile nimeigiza kama msaliti.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa naweza kuigiza nafasi yoyote.
Sawa. Kwenye social media zako unapendelea sana kuposti vitu vya aina gani?
Instagram mara nyingi ndo wanapenda kuposti labda kama tangazo la movie ambayo inakuja, huwa naposti kule.
Mm. Mm.
Lakini sana sana vitu vingine huwa ni WhatsApp. Mimi na watu wengi WhatsApp kuliko hata Instagram, kwa hiyo ni watu wengi wanaokuwa na view ndio wanapenda ile hiyo movie lini inatoka hivyo.
Mm.
Ndio vitu napenda kuposti ni hivyo movie, lakini pia labda na mambo ya biashara, maana mimi nifanya biashara mdogo pia nahusika na kupika keki, kwa hiyo naposti pia na mambo ya Keki keki.
Mm. Hongera sana, hongera.
Asante.
Unaweza ukawaambia watazamaji hizo akaunti zako ama wakikuhitaji Instagram wanakupataje?
Yeah, Instagram napatikana kwa jina la Elizabeth Enos. Kwa ukiandika Elizabeth Enos utanipata.
Elizabeth Enos tu. Mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV, nilikuwa na Eliza ambaye ni mwigizaji na pia ni mfanyabiashara, lakini leo tumebase sana kwenye masuala ya uigizaji.
Yeah, mjasiriamali.
Katutajia Instagram page yake, anapatikana kwa jina la
Elizabeth Enos.
Elizabeth Enos. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu HH Sichonge, nawakaribisha kufuatilia vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini.